Unapojiuliza ni wapi utapata taarifa za ulinzi na usalama wa nchi yako ya Tanzania, sehemu pekee ni Medani TV ambayo ipo kwa ajili yako. Taarifa kutoka kule mkoani Mbeya inasema watu wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa huo baada ya kumgomea kuvaa barakoa. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi URLICH MATEI na mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul William Mtinika, wakati wakisimamia zoezi la kuhamasisha wananchi na abiria katika kituo cha daladala cha Kabwe kuvaa barakoa ili wajikinge na maambukizi ya ugonjwa wa korona, ambapo juhudi hizo zimeleta mgogoro kwa baadhi ya wananchi katika kituo hicho cha magari. Hebu tazama undani wa taarifa hii.
Na watu wanne wamekuwa na chokochoko, wameng'ang'ania pale. Tutaenda nao kituoni, najua jinsi ya kwenda kuwahoji kule kituoni, watavaa tu barakoa. Kwa hiyo wale ambao hawataki tutawalazimisha. Ya, tumetoka huku barabarani tukiwa na RTO, lakini pia niko na mkuu wa wilaya ya Mbeya. Lengo na madhumuni ni kulazimisha na kuwashawishi wananchi waendelee kuvaa barakoa kama njia mojawapo na maagizo yaliyotolewa na viongozi wetu waandamizi wa serikali, lakini pia maelekezo yaliyotolewa na wataalamu wa afya katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu. Kwa hiyo tumeanzia kule Mafiati kwa sababu hizi bajaji ndio zinaonekana sasa zina vijana vijana ambao hawataki kufuata sheria. Kwa hiyo tunawalazimisha kwa muda wa wiki. Na kwa kuwa barakoa hizi nyingi ni za nguo za vitambaa, tuna uhakika kishanunua leo, yeye ni kuifua na kurudi na kuivaa. Itamsaidia yeye, lakini itasaidia na mwingine badala ya kuambukiza mtu. Zoezi letu hili ni endelevu na tunalifanya kila saa.
Mkuu wetu wa polisi mkoa pamoja na wasaidizi wake wote tumeingia kazini kwa maana ya kuhakikisha kuona kila raia, kila mwananchi, kila mwanajamii anavaa barakoa ili kujikinga na ugonjwa wa korona. Matokeo yake ni kwamba watu kumbe ukiwasimamia wanaweza wakatekeleza maagizo ya serikali, lakini wakatekeleza maagizo ya wataalamu. Hii inathibitisha kwamba kuwepo kwetu hapa na kuenda kuwasimamia na kuwakumbusha wanatekeleza. Kwa hiyo ombi letu kwa wananchi, hebu unapotoka nyumbani vaa barakoa, unapokuwa safarini vaa barakoa, unapokutana, mnapokuwa kwenye kundi la watu wengi vaa barakoa, ili tuepukane na ugonjwa wa korona. Ugonjwa wa korona unatibiwa kwa kufuata maelekezo.
Mimi naitwa Lawrence John Sanga. Kwa kweli nimefurahia sana viongozi wetu kama wanavyoonekana wakifuatilia hili zoezi la barakoa. Mimi naamini kwamba kama zoezi hili wananchi watazingatia, basi uwezekano wa korona kuisha.
Jina naitwa Omari John, bodaboda Kabwe. Hili zoezi mimi nimelipenda kwa sababu ni hamasa sana kwa wale watu ambao kiasi kwamba wanashindwa kuvaa hizi barakoa. Kinachotakiwa ni kuendelea kufanya hamasa ili watu waendelee kutumia barakoa na maji ya kunawa, sanitizer.
Naitwa Deus. Zoezi zuri kwa sababu sisi binadamu ni wasahaulifu sana. Kwa hiyo anapokuwa anatukumbusha ni zoezi zuri. Yaani anapoingia mlangoni lazima akaguliwe. Kama hana barakoa hawezi kuingia kwenye gari langu.
Asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Tunaahidi kuendelea kukuletea kile ambacho unastahili kukipata.